Kuna mahusiano ambayo mtu unakopo hupo. Au mahusiano unaona kabisa kuna red flag nyingi sana, lakini unakuwa unajitahidi, ngoja nikae hiki kitapita, ngoja nikae hiki kitapita, ngoja nivumilie hivi na hivi. Kuna mwanamume mwingine upo naye anakuonea wivu. Nenda kachunguze mahusiano yako. Anakuonea wivu kabisa, unamuona kabisa huyu mwanaume mimi ananionea wivu. Anakuoneaje wivu? Hawaoneshi kabisa hivi direct uso kwa macho. Unaweza ukaona tena sana sana inatokea kwa wafanyabiashara. Kuna kitu unataka ukianzishe, kuna biashara unataka uiongeze, kuna kitu unataka ukinunue, unamshirikisha mwenzako, unamuona kabisa anavyokujibu. Yaani ukiangalia tu anavyokujibu, unaweza ukahisi kama ni upendo, lakini ukienda ukadig in, ukaenda kuchimba vizuri, ukakaa ukatulia, ukaangalia yale majibu kwa ufasaha na kwa umakini, unaona kabisa mbona kama huyu hapa kuna kitu hataki. Unaenda unaambia hivi, kuna sehemu nimeipenda inauzwa labda Kimara, inauzwa milioni 7. Kimara gani? Kimara labda Kimara sijui nini, mimi Kimara sijui vizuri. Tuende tukapaone. Awe nenda tu. Unampigia ndo nataka kulipa, nisindikize tukasaini. Anakwambia ah, niko busy, tutaenda kesho. Kesho unamwambia, anakwambia lakini mbona huko Kimara kumekaa kushoto sana? Yeye hasapoti maendeleo yako. Unajua ndio maana madaktari wakikupa majibu ya ugonjwa wako, hawakwambii direct kwamba unaumwa kitu fulani utakufa kesho sijui nini. No, wanakuwa na ile calmness. Anaweza kwambia tu baby, kwa sasa hivi unaweza kaangalia kiwanja sehemu hii na hii na hii na hii. Kwa hapa sio sawa hivi na hivi na hivi. Na wengine wanaweza wakatumia huo upole wa maneno, lakini deep down apendi unachokifanya, apendi umzidi, anataka akukandamize. Kuna wanaume wako hivyo. Kwa hiyo usipokuwa na akili kichwani, kinakuramba rwa, kinakulamba tena mchana kweupe. Kwa hiyo kuweni sana makini na watu ambao mnadate nao. Kuweni sana makini na wanaume ambao unadate naye. Mwanamume ambaye unadate naye anakukumbusha machungu yako ya nyuma. Mgombana kidogo tu, anakuambia ndio maana hivi na hivi na hivi na hivi, machungu yako na wadogo zako. Alafu unasema mwanaume ananipenda, he's a real man. Sijui nini. Kisirani, mwanamume ana kisirani, ananuna kila saa, hataki kula, hataki kuongea, unamwekea maji akaoga, hataki kuoga, hataki yani hamna anachoshiriki, yani yeye yupo yupo tu kisirani kila saa, kisirani kama vile ana mimba ya miezi 3. Mwanamume unakuja na kisirani. Mwanamke afanyeje? Mwanamke afanyeje? Wewe mwanamume ukiwa na kisirani. Mahusiano yanachangia sana kuharibu future zetu na maisha yetu. Usipokuwa na akili, wanatumia advantage ya kuiharibu akili yako. Siku hizi hawakupigi, siku hizi wanakupiga kwa maneno. Anaweza akatoa neno moja tu. Wapi wewe kwenu mnaziki? Kwenu mnaziki. Babako yenyewe anapiga piga simu anaomba hela. Unakaa unaanza kusema Mungu wangu sasa. Si,